Kwa neema za Bwana ndio maana tuko hapa asubuhi hii ambayo ni takriban dakika 31 zimekatika baada ya saa 2 asubuhi. Niko na dakika kama 20 hivi 25 kuzungumza naye Grace Evalynn, ama amesema Grace Eve ama Neema Eve, vyote vile ambavyo utapenda itakuwa tu sawa. Kutoka kikundi cha Vintage. Ni mwanadada ambaye amejihusisha zaidi katika kuimarisha wanawake, kuhakikisha wanawake nafasi yao inajulikana katika jamii, na pia vile vile yeye amejiwekeza zaidi katika kuimarisha jamii, kuhakikisha kwamba jamii inakuwa bora zaidi na inafikia mambo mengi ambayo hawakuweza kuyafikia. Grace Evalynn, karibu sana katika studio zetu asubuhi hii ya leo. Sijui kibaridi cha Nairobi kinakupelekaje? Nataka tuanzie hapo.
Asanti sana. Sidhani baridi imenipeleka sana. Ndio.
Uko vizuri?
Mimi ni mwanadada wa Nairobi.
Ehe.
Kwa hivyo unajua si hatusikiangi baridi sana, tunaonanga tu baridi.
Mtazamaji najionea kwamba yeye hasikii baridi, yuko tu sawa yani. Asubuhi hii yeye na baridi wako katika, kila mtu anatembea katika nyuzi zake. Tuanze katika kazi zako ambazo unazifanya, labda tuelezee tu kwa mapana, unajihusisha na nini hasa?
Asanti sana. Kwa majina ni Evalynn Grace Kanya, na asanti sana kwa kunialika hapa, na vile jana mlitumia majina yangu yote matatu, sababu napenda kujulikana na majina yangu yote. Watu wengine wananifahamu kama Grace Kanya, Grace Eve, lakini yote ni yangu. Kwa hivyo mimi ni mwanamke kwenye uongozi, ni uongozi ambao sijaanza saizi. Nimekuwa kwa uongozi kwa muda mrefu sana. Kutoka nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa kwa kikundi cha scout, nilikuwa scout leader, nikaenda na masomo pia nikiendelea uongozini hivyo, na nilijua nina kipawa pia. Ndio.
Naam, najua taaluma yako ni saikolojia. Kwa nini ulitoka kwenye saikolojia na ukaingia katika masuala ya kuimarisha jamii?
Sijatoka kwenye saikolojia.
Naam.
Na kwanza kabisa ujue naendelea na mambo ya saikolojia.
Kivipi yani?
Sababu saikolojia ni venye sisi tuko wanadamu, tuko na mambo mengi ambayo hatuwezi tatua kivyetu. Naweza kuwa kwenye spoti, naweza kuwa kwa mambo ya watoto, mambo ya wanawake, lakini baada ya siku lazima tuweze kujua mambo mengi, nini inafanya vitu ziwe vile ziko. Kwa mfano nilikuelezea napenda mambo ya community sana. Niko passionate about community. Lakini tukifanya mambo ya community ni kwa sababu muda mwingi ni ile kumekuwa na changamoto, kuna mambo tofauti. Vijana wanaingia kwenye madawa, hata wanawake, wamama, wazee, watoto pia saizi wanaingia kwa mambo ya madawa. Tunabaki na nini? Wanataka ushauri. Wakienda ushauri, ndio sasa kutoka hapo wanaenda kwa wanasaikolojia waweze kuelewa aswa ni nini inafanya mambo yatendeke. Unaelewa? Kwa hivyo saikolojia ni mimi na hatuachani, na nilitoka kwenye professional background yangu ni insurance na marketing. Na nilifanya hiyo kazi vyema na nikafaulu, lakini nikaiweka kikomo, nikarudi kwenye mambo ya community. That was my passion, na hiyo ndio kitu napenda kufanya sana.
Msukumo umetoka wapi? Msukumo wa kwamba mimi nataka kusimamia jamii. Mimi umesema wewe mwenyewe kwamba mimi naipenda jamii. Kwa nini huo msukumo wa kuipenda jamii umetoka wapi? Watu wanatafuta ajira hapa nje, wewe umeacha ajira kwenda kuangalia jamii.
Wewe mwenyewe ulisema jina langu ni Neema.
Naam, kweli.
Hata msichana wangu anaitwa Neema.
Mashallah.
Kwa hivyo neema imenizidia. Na nikiwa mtoto mdogo sana niliona changamoto nyingi sana kwa macho ya mtu mkubwa, bado nilikuwa mdogo. Ningeona watu wanataabika, mambo ya chakula, mambo ya elimu, na nikakuwa napenda sana kusaidia. Hata nilikuwa kwenye sekondari nilikuwa kwa kikundi ambacho tulikuwa tunafanya drama, tunafanya mambo ya anti-AIDS and drug campaign, kusaidia tu watu. Sasa nilijua vizuri nilikuwa naelekea wapi kutoka nikiwa kwenye shule ya sekondari. Babangu mzazi ndiye mtu mwenye alikuwa ni mtu wa insurance hadi saizi, na nashukuru sana. So yeye alinivuta kwa kazi yake na nikafanya vizuri. Baba alitaka niwe manager, nikafanya manager, nikamwambia sawa baba, ulitaka niwe na gari nini kwa miaka ya kidogo, lakini my own passion, what really used to push me ni mambo ya community. Na kwa sababu gani? Nimefanya biashara, nimefanya mambo mengi, hata sasa bado mimi ni mwanabiashara. Lakini
Tuzungumzie jamii Evalynn.
Yes.
Neema.
Neema.
Tuangalie katika jamii, wewe unafanya nini? Nishausikia msukumo ulikuwa kutoka moyoni kwako Ya, kutoka zamani.
Moyoni mwangu. Ndio.
Lakini sasa hivi wewe mwenyewe ile miradi unaoifanya ni gani ambayo kila Mkenya akiiona atajua huu ni mradi wa Vintage ambao unahusishwa na Grace Evalynn?
Kwa sasa hivi tumeweza kuwa na mambo tofauti katika Vintage. Ndio uliona picha yangu penye walikuwa wameniweka kwenye Zuri Awards, najua mlituangazia hata kama sikuweza kufika kwenye studio. Ilikuwa inasema wanawake ambao wanafanya mambo ambao ni unique kwenye community. Mambo unique ni mambo gani? Sisi wenyewe tukirejelea kwenye Vintage, hatuna wafadhili. Wafadhili ni mimi na wewe. Wafadhili ni sisi wenyewe, ama pengine tupate mtu huko nje mwenye ataweza kusimama na sisi. Tukisema tunacheza kitu kama football, tulianza kucheza soka kwa eneo ambayo ilikuwa iko na matatizo, changamoto za madawa.
Eneo gani hilo?
Kasarani. Oh, natoka Kasarani constituency, Kasarani ward. Sasa huko tukiona vile vijana wanaendelea kuteseka na mambo, ndio tukaanza hiyo kikundi. Na alafu si kila mtu anaweza cheza football. Kuna wengine wasanii, tuna hadi msanii mwenye ametoa kanda yake Given, na tuko na watu wengine ambao ni washauri pia, peer educators. Ndio, so Vintage tumeweza kufanya mambo mengi. Vintage tumehusika pia kupeleka watoto shuleni. Hata wakati huu most of my team members tunashughulikia wale watoto ambao wako nyumbani, wana hamu ya kurudi shule. Tunaenda kwa shule, tunazungumza huko, wanaweza kurudi shule kutoka primary hadi secondary level. Na inakuwa ni jambo la busara sana, kwa sababu kwa community ukituona unaona masomo, ukiniona unaona mama masomo, ukiniona unaona mama mwenye anajali mambo ya watoto. Niyo ni kitu ambayo inanifurahisha sana. Nikilala nalala niko na amani.
Naona hisia kidogo ni kama zinaanza kukuingia. Ni jambo gani ambalo linakuhuzunisha sana katika jamii? Ukiona wewe mwenyewe unahisi hautamani mtoto wako apitie vitu kama hivyo?
Si jambo moja, pengine Mambo kadha wa kadha.
Ya, unaweza kuelezea tu.
Tukianzia kwanza policies. Policies ambazo tunaweka saizi zingine ndizo zinazuilia watoto kupata the right sort of life. Nasimamia haki za watoto. Mtoto kukosa jambo kama education. Niko na watoto ambao hata wengine wajaenda shule mwaka moja, mwaka mbili, mtoto ako nyumbani. Juzi niko na mtoto ambaye tumepata hadi watoto warudi shule Januari hajarudi shule. Sababu gani? Policies. Tuko na policies zimeandikwa, zimewekwa kwa store, hatuwezi kufanya implementation. Implementation itafanywa na mtu kama mimi, nitajitolea nione mtoto anatembea kwa barabara, nimuulize kwa nini uko shule, anielezee changamoto. Wengine tunatembea na wao hadi manyumbani mwao, tunafika huyu mtoto hata haja yake sana si masomo kama chakula. Sasa that is another challenge. So ingekuwa vyema bora hata sisi wenyewe watu wote kwa jamii kama tunaweza kuwa na ile motivation ama ile tu self drive ya kujituma kuweza kusaidia wenzetu. Watu wanasemanga mind your own business, but me I mind your business.
Kwa nini?
Sababu najua if I don't mind your business utaenda into depression. Aswa sisi wamama, sisi tumekuwa na changamoto. Nimeona saizi wamama wa miaka hii ya chini, hauko kwenye ajira, pengine umetoka kwenye ndoa, umeachwa na watoto wako wawili watatu, unaingia madawa, utakunywa pombe, uvute bangi, watoto wako wateseke. Tunaenda hapo tunapata hali nyingine mbaya, hali duni. Hata watoto, hata nikisema niwape masomo, huo mtoto anarudi wapi? Tunapozungumza saa hizi niko na mtoto ambaye wiki 2 zilizopita tulimpata, yuko nyumbani. Masomo sio kitu yake ya maana saa hizi kama kumpa chakula, tuzungumze na mama yake, uzuri amebadili tabia, alafu tuweze kujua tutamwelekeza wapi. Sasa hiyo peke yake kubadilisha jamii ndio kitu moja inanipa msukumo sana.
Ufadhili unatoa wapi? Hauna kazi sasa hivi, uliacha kazi hiyo ya bima ambapo ulikuwa meneja, na pia bado kwamba hata kama wewe ni mtu wa saikolojia unaifanya kazi hiyo, lakini hauna kipato ambacho nitasema kinakupa nguvu ya kufanya kazi hizi kila siku.
Ningependa kukuelezea vyema, kazi ya kujitolea ina changamoto zake, lakini pia kuna watu wengi ambao wako like minded. Nafanya kazi na community, nafanya kazi na mashirika ambayo si ya serikali na pia serikali iko. Tunaelewana?
Yeah, nakupata vizuri.
Leo nikiamua nataka unga, najua nitapigia nani simu nipate unga. Nikiweka post zangu, na nashukuru sana sababu kuna watu ambao wanajituma kufanya hii mambo nafanya. Kwa hivyo kuna watu ambao tuna work nao kwa community.
Kama Vintage tuko na wafadhili wenye tukiwaambia tuna jambo tunataka kufanya, wanajitokezea, wanakuja, wanatusaidia. Uliona tulikuwa na hiyo soccer tournament, tulikuwa tunasaidia mchezaji wetu mmoja alikuwa na kansa, na tuka approach community wakatusaidia, tukaweza kumpa matibabu yake. Sasa hivi niko na community initiative tuko nao, tunapeleka watoto form 1, watoto ambao wameweza kufaulu sana katika mtihani wa KCPE.
Hawa watoto mnawatambuaje? Mnawatafutaje mpaka mnajua huyu mtoto wa Kasarani hana mzazi wake, hana kipato cha kumpeleka kidato cha kwanza? Hiyo hatua ama hiyo shughuli ya kuwatambua iko vipi?
Kwanza kabisa nafanya kazi kwenye jamii, tuanze hapo. Kwa hivyo natembea kwenye mashule na kila siku nikitembea naona mambo, sifungi macho, najionea tu mtaa venye iko.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba wewe mwenyewe ndio uko kiguu na njia kila siku, Upo katika mtaa wako Unazurura kila eneo.
Kila siku. Kila siku. Kila siku. Na pia watu wa jamii tunafanya kazi na community volunteers wengine, kuna mashirika tofauti, tunapatana, tunaulizana, wengine wanakuambia kuna hivi, kuna hivi. Shuleni tukienda kupatiana ushauri ama tukienda any other support wanatuelezea. Sasa kwa mfano watoto ambao wamemaliza class 8 tulikuwa tunawapatia zile talks. Nikienda kwenye shule kama ni hizo shule za Kasarani, nawauliza, na je, hawa watoto mambo yako vipi? Naambiwa hapa hivi wasichana wanataka sanitary pad, vijana wanataka hivi, wengine wanafanya hivi. Sasa nakuwa na data yangu, niko na data. By the time mtihani ifanywa KCPE, nilikuwa already najua data wale watoto, hata wengine wamekuwa nasapotiwa na shule kupata chakula. Kwa hivyo kwa akili yangu najua lazima nitatembea na wao hadi mwisho, na wengine tumetembea na wao like kutoka nianze kufanya mambo ya community, wengine wamemaliza university, wengine bado wako college, na nafurahia sana.
Katika mwaka uliopita 2020 kumekuwa na malalamishi ya ongezeko kubwa sana la mimba za mapema, na nahisi pia kaunti ya Nairobi haikuachwa nyuma, kwa sababu pia tunajua wazazi ndio hao wengi wanaenda kutafuta kazi ndio hizo katika kampuni nyingi ziliisha ama zilifungwa kwa sababu ya corona. Athari ya mimba za mapema ilikuwaje? Ulipambana nazo vipi wakati huo?
Hiyo ilikuwa swala nyeti na swala ambalo lilihuzunisha, sababu nakumbuka mara ya kwanza tukisikia hiyo habari nilikuanga upande wa Mbotela, tulikuwa tumeenda kuzungumza na vijana.
Mkizungumza na vijana pia mnawaambia nini?
Tunawapa tu the same advice. Kama mimi kwa mfano, tuko na group ambao tulianza last year inaitwa Lifetime Seeds. Hiyo inazungumzia adolescent girls. Tunawaelezea mambo yote about mimba ya mapema, na wale ambao wameshaingia huko tunawaambia tutaweza kukusaidia urudi shule. You can be my friend, you can be my confidant. Nikifika huko sana badilisha na kuwa anti G. Tunazungumzia, tunawaambia athari za having early sex. Na pia side ingine naambia vijana wangu, na nawaambia sana sana, unajua mi vijana wangu most ni wa football, ni wasanii. Naambia urembo yenyu namjua hamna kitu kwa mfuko, hamna pesa, mtaenda kushika tu watoto wadogo under 18, ukiguza ni mimi wa kwanza kukufunga. Na wanajua vizuri sana hivyo. Sababu tunataka sasa tusaidie watoto kwa jamii. Hilo ilikuwa jambo ambalo halikutufurahisha hata kidogo, watoto waliathirika, na nimeona ile changamoto imekuwa challenge kubwa sana sana, na tumejitolea sisi kama jamii. Na mimi si mama ya mtoto wangu peke yake, mimi ni mama ya watoto wote, hata wasichana. Na nikiwapata njiani nawaambia hii moto tafadhali punguza kidogo. Kwa hivyo ilituadhiri sana, lakini uzuri ni kuwa tumeweza kuteka step further. Tumeweza kuwashauri, wengine wamerudi shule na nafurahia sana, na it's my prayer that mbele hatutakuwa na hiyo challenge tena. Na hatutasema ni sababu ya corona, haya mambo amekuwa akiendelea kutoka kitambo. Si corona pekee, mambo amekuwa akiendelea, ni juu sasa iliangaziwa kwa njia pana.
Wakati wa corona bado Shughuli zako ziliathirika vipi kuhakikisha kwamba unawafikia watu?
Ndio.
Manake pia nimekuwa nikishughulika ama nikitangamana na makundi mengine pia wanahisi kama watu waliotaka msaada waliongezeka zaidi wakati wa corona.
Kweli kabisa. Wakati wa corona watu wa kutaka msaada waliongezeka, visa za dhulma za watoto ziliongezeka, visa za dhulma hata kwa jamii ziliongezeka. Na sasa sisi, hiyo ndio wakati hata nilipata kujua wale watu wa kike wanaweza simama na sisi kwa vikundi zetu. Tuliweza kupata wafadhili walikuwa wanatupatia chakula, tungeweza kupatiana chakula. Na pia ukipitia kwenye ofisi zetu za machifu, Na ofisi za social development pia walikuwa wanatusaidia sana kufikia wale watu wameathirika. Na vile nimekuelezea, sifanyi kazi peke yangu, niko na community volunteers. Tuliweza kuidentify need. Hatukufikia kila mtu, lakini tulijaribu vile tungeweza.
Kadri mnavyoweza.
Ndio kabisa.
Naam. Umesema kwamba upo katika uongozi wa wanawake kuhakikisha kwamba wanawake, hizi nafasi nyingi ambazo zipo za wanawake, unahisi kwamba zimeweza kuafikiwa ama wanawake wanaweza kuzifikia nafasi hizi na wanajua zipo hizi nafasi?
Hilo linakwanga swali ambalo kidogo lina uzito, lakini kusema, unajua tunasema mtu mmoja akijua jambo ni jukumu langu niambie mwingine. Kila siku napatana na wanawake na wauliza, mko na kikundi? Ndio. Kikundi kina cheti? Ndio. Mumeweza kufikia hata ile kuweza kupata hata kama ni ufadhili wa hii Women Fund, Youth Fund? Wengine hawajui haya mambo. Na tukisema kama Kasarani tuko na hiyo Youth Fund, Women Fund, ofisi ziko zimefunguliwa, ni wao wajitoe wajipeleke, lakini hawana ile information. So I love to give information a lot, na tunashirikiana pia nao maofisi wenye wako chini huko, tunawaelezea. Niyo ni jambo moja na ubiri kila siku, nawaelezea hata youth, shikaneni, fanyeni kikundi tuwasaidie. Na mimi natembea na nyinyi, naweza kukusaidia kufanya registration, naweza kukusaidia kumeet youth officer, wanaweza kuwapa mafunzo pia, alafu mnaweza kupata ufadhili. Ndio.
Umezungumzia timu yako ya soka. Hii timu ya soka ilianza lini na sasa hivi imefikia wapi?
Vintage ilianza 2016, lakini tumeingia kwenye ligi 2018.
Ligi ipi hiyo?
Ya sub county. Polepole tu tunaendelea. Ndio.
Na wachezaji wanatoka wapi? Maanake pia wachezaji wanahitaji kulipwa.
Wachezaji wetu sasa ni 20 and below. Tuko na all categories. Tuko na ile timu ya watoto ambao wako kwenye ligi bado, tuko na timu ya wanawake na pia tuko na nao the other 17 and under team. Sasa wetu ni wa kujitolea, lakini mimi kama chair najaribu jaribu mbinu hivi, natafuta football, natafuta jezi. Tunashukuru pia tunaweza kupata kulipiwa league yetu na CDF na wahisani wako mara moja mbili, hatukosi mtu anajitolea anakuja na tusaidia, kama ni vifaa, kama ni mipira, hatukosi wahisani. Ndio.
Tukimalizia malizia sasa hivi, changamoto ambazo unapitia wewe binafsi na pia shirika lako ni zipi?
Asanti. Wanawake kwa jumla tuko na hii, I would say like ni kaa kasumba fulani, tuna face many challenges, lakini mi mwenyewe I don't believe in challenges, na believe in courage above them. Tunaweza kuwa na challenges maybe saizi ya kutojua mwelekezo wa mambo, lakini mi mwenyewe bora tu najua mahali ambapo naweza pata usaidizi, ninakuwa tu na nguvu ya kwenda hapo. Hakuna ofisi naogopa mimi, ofisi zote naingia. Kama naamua nataka kitu, kama ni ofisi ya serikali, education, ofisi zote naingia. So challenges inakuanga kama more of mentally, lakini kama niko hivi mzima wa mwili, sidhani kama niko na challenge yoyote kwa maisha, nitafikia ile jambo ambalo nataka. Yeah.
Swala la tatizo la kiakili liliathiri wengi pia wakati wa corona na linaathiri wengi bado mpaka sasa hivi. Vipi mnawapa watu ushauri kuweza kukaa pamoja kama mshauri wewe ambaye unajua kusoma mtu akili ama kujua matatizo ya mtu anapokaa na ukajua vipi utamshauri swala la tatizo la kiakili?
Okay. Mental health issues.
Yeah, kabisa.
Imekuwa swala ambalo linazungumziwa sana na vile nimekuelezea, si kutoka mambo ya COVID, ni swala ambalo sisi wenyewe tumekuwa tunapitia na mtu ajui kama ako na shida hadi wakati ule pengine wengine wataona uko na shida, ama watu waone umeanza kufanya mambo ambayo si ya kawaida, pengine umeanza kutumia vileo sana, pengine umeanza kuwa shaggy ama vingine.
Kabisa.
Lakini mental health challenges ile yangu kabisa kabisa, nataka watu tuzoee kufanya kwenda kutafuta ushauri. Mtu endi kwa ushauri sababu ako na shida. Mi naendanga kuona mshauri na si sababu mimi nasoma saikolojia, sababu najua kuna mambo mengi tunapitia kila siku, lazima uweze kukuwa na mahali ambao utayatoa, upunguze wa mambo moyoni mwako, sababu unaposhikilia hayo mambo sana ndio inawezanga kuwa inakuwa pia ni challenge. Ndio. Kwa hivyo tuzoee, hata wewe uzoee kwenda kuona mshauri. Ukisikia jambo limekusumbua huwezi tatua we mwenyewe, Tafadhali tafuta ushauri.
Tuko sawa kweli wengi kwenda kutafuta ushauri? Maanake kuna wale hawako wazi, wanahisi kwamba nikienda kutafuta mshauri ataanza kuniuliza nianze kumwambia maisha yangu yote.
Kwenye saikolojia kuna kitu moja inatofautianisha ushauri na upande wa saikolojia, like advice giving and counseling. Kuna tofauti mbili. Advice giving, nitakwambia hii shati umevaa si mzuri. Ukija kwenye ushauri nitakwambia hii shati yako ungeweza kuvaa ya mkono refu usihisi baridi. Unaona tofauti za hizo mbili? Kwa hivyo ukienda kwenye mshauri, and I'm talking about professional counseling sasa, I'm not talking about quacks or anything else out there. Auendi ku si auji kwangu nikwambie wacha ile kitu unafanya. Nataka we mwenyewe utafute suluhisho la ile jambo unapitia, na at the end of the day nitataka kujua kama umesaidika ama imekuwa vipi. Usiogope kwenda kwenye ushauri. Na uzuri sasa tuko na teknolojia, we have online counseling na zingine ni free. So sidhani kama mtu anaweza shindwa kwenda kuona ushauri, sababu pengine utaona hii macho yangu inakutizama tu sana. Ukiniangalia hivi unaona nimeshajua mambo yako yote. Hapana. Tuzoee watu ambao wanaweza enda kwenye ushauri ndio tuweze kuimarisha jamii pia.
Unapokaa saa hizi, unajivunia nini?
Yes. Najivunia kuwa mama wa watoto wangu wawili na wengine wengi kwenye jamii, na najivunia kuwa kuna watu wengi kila siku wanaamka wanajua tu wakikosa jambo lolote wanaweza bisha mlango wangu na mi naweza wapokea. Najivunia hiyo sana kuliko jambo lingine ambalo naweza kuwa nasema najivunia.
Kuna mtu huko juu anauliza, unataja watoto lakini utaji mzee.
Oh, hello, I know he's watching. Oh, baba naona pia. Ndio nimesema mimi ni mke, mimi ni mama watoto wawili na wengi. Mimi ni kiongozi, mimi ni mwanaspoti, mimi ni community worker na pia mimi ni mwanamke kwenye siasa. Ndio.
Unawezaje kuvaa kofia zote hizi kwa wakati mmoja na usihisi kwamba kuna moja inaanguka? Zote ziko sawa kama watu wa acrobatic sawa, wanazungusha kofia lakini hazianguki.
Ulisema neema imeto?
Naam, najua neema ipo, lakini kuna vitu ambavyo labda unafanya kuhakikisha kwamba hizi kofia zote zipo katika ratili na zote zimekaa mahali pamoja.
Kitu ile ya maana kuwa ni kuwa na support mzuri kutoka kwenye familia. Hata mambo yote nakwambia mengi, unaona nakwambia oh, tena uko volunteer. Sasa unarudi nyumbani, lazima ukuwe na familia ambayo inakujali. Familia yako ndio kitu ya kwanza. Kama mimi familia yangu ndio my biggest support. I really appreciate kutoka pande zote mbili. Sasa my family, my father, my mother, my husband, their family, na pia my church ni support ambayo inanipa vyema. Kwa hivyo ukiwa na support, hata community, the people I work with wakinipa hiyo support, naweza kubalance mambo yangu yote. Naweza zima simu na niende na mambo yataendelea kawaida.
Shukran sana Gracelyn.
Asanti.
Grace, Gracelyn ama haya ni Grace Evalynn.
Zote sawa. Zote sawa, zote sawa. Zote sawa. Grace Eve, ukipenda.
Shukran sana Grace Eve kwa kuja studioni kwetu asubuhi ya leo, angalau kutuweza kutufungua macho na kutuonyesha kwamba hata ukawa mwanamke unaweza kufanya makubwa na kuweza kuwasaidia wengi pale nje.
Asante. Kabisa. Asante.
Ni jambo la furaha na la faraja sana kupata kwamba kuna watu ambao wanajitolea kwa kazi zao na kuhakikisha kwamba wanaiangalia jamii, wale wasiojiweza nao kuwainua angalau waweze kusimama na wajihisi pia wao ni watu na wanahisi kwamba watu wana utu wa kuweza kuangalia. Sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Kudzacha asubuhi hii ya leo. Tuungane tena wiki ijayo ambapo tutakuwa tuna kipindi tena kubwa maridhawa kabisa, tumekupangia mengi. Mimi naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu alikuwa Kazu Mongela na B Maliwaza, na mgeni wangu wa mwisho huyu ambaye ni mshukuru sana ni Grace Evalynn kutoka Vintage. Uwe na mchana mwema, utazame vipindi vijavyo.